Halo, hapo unanisikia?
Ndiyo.
Sasa wakati umenipigia tu simu, mimi nikawa nakuona upo Singida. Kuna asili ambayo imekushikilia wewe, asili ya mama yako.
Yaani ndiyo, maana hata hivyo akiwa mdogo alikuwa anakaa kule. Baba yao ana asili ya huko.
Baba yao ana asili ya huko. Sasa kuna mambo fulani ambayo yalimtokea mama yanatakiwa yakutokee na wewe, kwa sababu mizimu ya mama yako imewaunganisha, imekuunganisha wewe na mama yako kwenye system hii moja. Na nikisema imekuunganisha kwenye system moja, moja kati ya kitu ambacho hiyo mizimu ya kwenu ya kwao inataka karibu kila mtoto wake ambaye ametoka kwake na yeye apitie maisha ambayo mama yako alipitia. Mama yako alipitia maisha ya kuachika, ya kunyanyasika katika yani niseme ndo maana nyie mmezaliwa kila mtu anakuwa na baba yake mwingine hivi na hivi. Mama yako hakupenda kuishi hayo maisha.
Kweli.
Mama yako hakupenda apitie hicho kitu anachokipitia, lakini ni mfumo ambao upo kwao, na huu mfumo umeanzia kwa bibi. Ni mfumo ambao umeanzia kwa bibi. Kwa hiyo kile ambacho mama yako alikipitia, manake kinataka na nyie watoto muweze kufanyeje? Kukipitia hivyo hivyo. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nakiona kwako, hata uje kuolewa na mtu hautokuja kukaa kwenye ndoa. Hata uje kuolewa na mtu hautokuja kukaa kwenye ndoa, mtatibuana, utaachika, utaenda kuolewa na mtu mwingine. Ndicho hicho mizimu ambayo inaitaka.